Tukio lilianzia pale maeneo ya gerezani Kariakoo. Mabasi kuna yalichelewa kuchukua abiria pale. Lilipofika basi moja pale, watu walikuwa ni wengi, wakalishambulia na kuharibu vioo kule. Hata hivyo fujo zile zilitulia na baadhi ya abiria wakaingia kwenye basi, wakaja nalo mpaka Magomeni Mapipa ambapo inadaiwa liliharibika. Na wale baadhi ya abiria walishuka na kwa mawe yaliyokuwa karibu na kulishambulia kwa maana ya kuharibu vioo vya basi pale Magomeni Mapipa. Kwa hiyo wale walikuwa wanatembea kwa mguu waliotoka kwenye hili basi la hapa Mapipa, wakafika eneo la usalama wakakutana basi lingine, wakachukua mawe yaliyokuwa karibu na maeneo yale, nalo wakaweza kulishambulia na kuharibu vioo. La mwisho lilikuwa ni pale Magomeni Kagera, ambapo sasa hao watu walikuwa wanatembea kwa mguu. Kumbuka liliharibika moja Kagera huku, liliharibika basi moja huku Mapipa. Wakawa wanatembea kwa mguu. Walipoanza kushambulia tena gari lingine pale na kituo cha mwendokasi pale, polisi wakawa wamekutana nao wakiwa wanatokea maeneo ya huku Manzese. Kuna kituo cha Manzese Ubungo, ambapo vituo vingine vya huku juu vilikuwa viko salama na magari ya huku juu yalikuwa yako salama. Kwa hiyo hicho ndicho kilitokea, na kwenye kundi hilo watu watatu wamekamatwa na wanahojiwa. Kwa kifupi sana, hali ilikuwa namna hiyo.
Kamanda Muliro, inatajwa katika hilo ambalo limetokea, vurugu zimesababishwa pia na jeshi la polisi kwamba mlifyatua risasi katika eneo hilo. Kuna ukweli, ilikuwa kuna haja kufuatia risasi kama ni kweli, na nini hasa ambacho kiliwapelekea polisi kufuatia risasi katika kadhia hiyo?
Kumbuka hilo kundi limetokea maeneo ya huku Mapipa, likaja pale kituo cha usalama, limepita Mwembechai, limefika Kagera. Sasa kundi linaongezeka kubwa, na unaona sasa unafanya uharibifu wa miundombinu hii ya umma. Kwa hiyo kilichofanyika, nadhani watu wakisikia mlio wanajua ni risasi. Lile ni bomu la kawaida la kutuliza ghasia lililorushwa hewani, kuashiria watu watawanyike. Kwa hiyo hakuna risasi iliyorushwa, ila ni bomu lile la kuwatawanya lililorushwa hewani, na unaona baada ya kufanyika vile, kwa hiyo vile vitendo viliishia pale.